Hey guys, mko vipi? Mko salama? I hope you're doing good. Cheki, bado tunagodha, tunagodha, tunagodha tena. Na sijui kama umekuwa ukiangalia by the way. First of all, wameshika watu wetu, DCI already breaking. Na by the way, hata watu wa Kiambu, by the way we are in Banana, watu wa Kiambu wameshashikana na already kuna protest yenye inaendelea hapo. Kesho tunagodha tena, kuna list yenye ishatoka. Na by the way, there's also a conversation yenye imekuwa ikileak. By the way, that is not good. Where they were saying, is it any honorable Mugani? And niliona pia Gloria. Ameongea any Gloria. Anyway, so they were saying that walikuwa wanasema nini at other countries, kuna countries zenye haziallowiwi kutumia WhatsApp sijui nini. And Gloria alisema ati it's supposed ati social media zote zinafaa kuwa back to factory setting. What are you saying? The constitution talks about the right of expression, and acha nikwambie, sauti ya maGen Z, sisi hatutamalizwa kidogo hata kidogo. Tomorrow we are going to occupy the parliament. Na hata Babu Owino amesema vipi? Babu amesema, "I have invited all of you to the parliament and I will make sure that the milango imefunguliwa." So iko hivi, kesho kama mmeona video zenye zili happen Sri Lanka, waliingia huko ndani. So wase tunagodha, tunagodha tena na lakini lazima tukue safe, lazima tukue safe first of all. So tunaenda na ikuwe peaceful. Also hata Gachagua amesema, ame make speech akasema, unaambia watu ati first of all shoot in the air. Kama unataka kutoa watu, shoot in the air. Mbona una shoot directly kwa watu? Even ndivyo tulipoteza Rex na pia our comrade from Naivasha. May they continue resting in peace. But iko hivi, makarao, tuna fight for our right. Si tunapenda Kenya yetu, ndo sababu tunachapania Kenya yetu. Si ati si ni mafala, ati hatuna vitu za kudo but tuna fight for our country and for the better tomorrow. So iko hivi, usikubali, kwa sababu hata wewe ona yule karao mwenye alikatwa mikono, hata ilikuwa makosa yake juu yeye ndiye alibaki na hiyo tear gas kwa mkono. Lakini okay, makosa ili happen either way, but the question is, mbona bado hajapewa do? Kwa sababu unajua gava bado iko imerelease do NHIF, so itabidi bado amengojea, unaona? So tukitetea rights zetu, tunatetea pia rights zenu. So makarao, by the way, mbona mna Gachagua alisema, "Why are you shooting directly to the crowd? Ati ndo uprove wewe ni mkubwa? Tunajua wewe ni mkubwa already, ndo sababu uko na wewe ni preso, lakini kitu yenye tunataka kufanya ni kukutoa kwa hiyo kiti, ama vitu they have to change, because we are not editing it, we are not amending it, we are actually rejecting the finance bill. Kenya has to change and has to change for the better. So iko hivi, maGen Z, tunagodha, tunagodha tena. Kesho ni ile siku, kama vipi? Take care. Godha, godha tena. Tuesday is coming na kama kawaida tunagodha tena. Tuko set. So kuna mtu anashangaa what is happening. Anyway, this is not a laughing matter. And guys, tomorrow is Tuesday na tunagodha tena. Kama huwezi enda kwa street, piga kelele kwa hizi street, sawa? We have a lot of spaces. Twitter, Instagram, TikTok, kila mahali. Kesho tunagodha tena. So guys, you know the reason why we're saying Gen Zs, we are a woke generation. And one of the reasons why we are woke is because knowledge is power. Information is power. People perish because of lack of knowledge. And that is why our parents and the pre-generations walikuwa wanaumia. Because kama huna power, kama if you don't have knowledge, you'll just have to shut up, right? But sisi, we are not shutting up. So guys, this is it. So kesho tunagodha tena. And actually, let us look. Unajua, kuja useme kesho tunafanya nini?
We, kesho bana hapo CBD, occupy CBD, occupy parliament, sisi ni kufinish kumalo basi ndio.
Thank you. Hebu kwanza.
Haya.
So guys, tunasema aje? Kesho tunagodha tena. And guys, si tulikuwa tunaongea kuhusu information. Let me tell you. Saizi maGen Z tunataka information mbaya sana. Sidhani hata kuna watu wamesoma finance bill kama maGen Z wa sahi. So iko hivi. Guys, do you remember about set books? Let us talk about set books because right now in Kenya it is like one big set book. Let us talk about Kigogo. By the way, mimi nilikuwa nafanya set books and I was actually Tunu. So Tunu ndo maGen Z wa sahizi, okay? Tunu ni yule dem mwenye alikuwa anakataa ile leadership ya Majoka. And ukiangalia kuna scene ya Majoka na Kenga, okay? The leader and his vice. Wanasema aje? Ati kwanza tunaongeza kwa kulia, tunapunguza kwa kushoto. Okay? Mnaongeza taxes on this side, mnapunguza salaries on this side. Ama mnaongeza salaries on this side, mna whatever. Lakini hawa hata wanaongeza side zote, mnaongeza taxes, mnaongeza salaries zenu na mnapunguza za watu wenye wanafaa. Then bado kuna mahali ambako pia imeandikwa hiyo maandamano ya kina Tunu na Sudi ati waseme ni illegal na mapolisi waongeze force. So wanasema ati tomorrow they are shooting to kill. We want peace. Sisi hatuko hapa kukuja, hatujabeba, We want peace. So hata wewe karao ukiambiwa kabla ufollow leader, jua huyu ni mtoto wako, huyu ni mtoto wa mwenzako, and kesho ina affect budget yako. Ukishoot mtu mwingine ati juu wewe ni karao, huyo mtu hii kesho akikuja kuinherit do yako itabidi amelipia. So fikiria manze, fikiria kuhusu generation of tomorrow. Sawa? So iko hivi maGen Z, tunagodha, tunagodha, tunagodha tena. Juu sisi hatutakubali. Hebu angalia setbook zote, akina Kidagaa, Kidagaa kitaozea Ruto wala kitamuozea. Ni gani ingine, Parliament of the All yenye inafanywa saa hizi, Mstahiki Meya, Pango, hizo vitabu zote guys, hebu tusomeni because information is power. Nacha nikwambie, we are the woke generation na sisi hatutambui lawama, ama vipi? Occupy Parliament, occupy Naivasha, occupy Nyeri, occupy Mathira, occupy Kiambu, occupy State House. Tuna godha tena, ama vipi? Godha, godha. Hey guys, how are you doing? Good, good morning. Affirmations with Vivy Kabz. And hey guys, let us talk about silence, okay? Let us talk about silence. Or else, we grew up thinking that at times, in the African society actually, we grew up knowing that, oh, well, when you're supposed to be seen, not to be listened to, or what, I cannot remember, but the point is, like, you are not expected to speak, especially in front of your seniors. Hata kama unateseka, whatever you're told, you should listen and listen. But guys, sahizi, we are a changed generation. Gen Z, by the way, my guys, and let me tell you, people are taking it wrongly. Gen Z, let me tell you, si ati sisi ni watu vurugu. Kama unaona msee huko nje anakosa vurugu, no, that's not the real Gen Z. With the Gen Zs, our voices are actually like, walikuwa wanasema amani haiji ila kwa nchi ya upange. Sasa tunasema amani inaweza kuja, Gen Z inaweza kuja na mdomo yetu. Ndio sababu, you know the reason why we humans are like the most, si ndo among all creatures, si ndo tuko juu kabisa, ni kwa sababu you have the power of speech, and hiyo ndo kitu yenye animals hawana. Animals are intelligent. I mean, how do they know about mating? How do they know about feeding and everything? They're intelligent, but then they cannot speak, and that's why tunawapita, because we for you to speak, you have to have a lot of intelligence, because pia huwezi sema anything, okay? So guys, bado reject finance bill, na pia kesho tunagodha tena, lazima tuongee hizi story because hizi ni story zenye zinatumata. Na acha nikuambie, by the way, hawa maorizo pia nyi ma politicians wenye mnasema ati sisi ni watu wajinga. Imagine mmeishi kusema ati the leaders of tomorrow are the youths, ama the youths are the leaders of tomorrow. Tumechoka kungoja hiyo kesho. It is today or today. Saizi like si tumechoka, and by the way, sisi hatuangalii mambo ya tribalism, hatuangalii mambo ya racism, hatuangalii mambo ya classism, hatuangalii mambo ya ageism, hatutambui homophobia, hatutambui islamophobia, hatutambui. Si wote tunashikana, tunaenda kwa streets juu hii ni kitu yenye ina affect generation yetu na pia generation yetu ya kesho kukam. Hakuna venye also tuna fight manze. For all the ladies out there, we still continue to fight period poverty. And by the way, as much as it might be very annoying to hear these politicians, and especially the women who are talking, the likes of Karen Nyamu, the likes of Gloria, as much as it hurts kuona venye wanaongea, we stand to be buddies and actually being led by Millie Odhiambo. Tuko hapo behind her vibaya sana, and we're saying we have to fight poverty, period poverty, and also, si my youth man tunasema ni aje, we have the right of earning our own money without having to be harassed by anyone. Tumechoka kuharasiwa in our own country. Hakuna venye tutakuwa harassed in our own home country mali tumezaliwa, and then pia tukienda kesho, kwa sababu tuko na dreams za kutoka kwa block, si ndio? Yani to get rich, to omoke in short. Nikilala mimi wacha maisha yangu kwa mkono ya God, na mkumbuke wewe na God, muendelee kuplay our songs. Anyway, the point is, hapo point ilikuwa tuko na dream ya kutoka kwa block, na tukitoka kwa block, probably wengine wetu tutatoka kwa block by kwenda majuu or something. So the point is, tukienda majuu huko tutapatana na racism, tutapatana na oppression ingine ama karao and everything. So hakuna venye tutaumia in our home country. Like kama tunaumia in our home country, tukienda huko nje sitakuwa worse. So iko hivi, my guys, let us all go to the streets and we are saying reject, reject, reject. Do have a nice time. Wewe ni wa maana, na nyinyi my youth man, tusinyamaze, tumechoka. So kama piga kelele, either utoke kwa street ama upige kelele kwa mtandao, wewe bora bora tukue tuna move emotion ya reject the finance bill. Don't amend, reject. Do have a nice time. Wewe ni wa maana. Hey guys, how are you doing? Affirmations with Vivy Kabz. But today, let us not talk about affirmations. Let us talk about what has been happening. Because who are we affirming yet? Things are happening right now. We don't need affirmations. We need to reject the finance bill. Because, yo, what is not happening?
First of all, Gen Zs, proud of you guys. Oh my Gen Zs. Enyewe nyinyi Generation Z, because whatever you're doing, that's amazing. Actually, first of all, tumekata story ya tribalism, by the way. We grew up being told, you know what, zi wewe ni Msapere, so you're supposed to get married to Msapere. Wewe ni Masai, you should stick with Masais. Wewe ni Mkale, you should be with Wakale. Hapana, acha tuchague huyu msee juu ni msee wa kwetu, nini nini. We have seen it happen. But saizi, it's not about that. We have learned the lesson. Because ukiangalia, by the way, tumelearn lesson that tribalism is not working anymore. Na kama ni kwa streets tunaenda si wote. If it is online, who, wherever, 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 kila mtu tunaongea, because hey my guy, this is not right. First of all, let us talk about your story ya tax, your 16% yenye walikuwa wameweka on bread, and then they can't tell us tumetoa. First of all, mbona mlieka in the first place? You know, actually, this is neo-colonialism. Because I remember there was a time there was an issue that was happening where the queen alikuwa sijui ameweka bread on tax on bread, and then the saying was, if you don't want to eat bread, then eat cake. What is that? How do you tax things and then you say, if you don't want to take this, take this? Ion, that is oppression. Now, mmeanza kutax sanitary towels, pads. Really? Pads and Pampers. So, hufai kunyesha. Option ya kukosa kunyesha ni upate ball, upate watoi. Pia hufai kupata mtoto juu. Sasa Pampers nayo ni, what are we supposed to do? How pad from before, when we were growing up, si tukianza ilikuwa 45 shillings, ikapanda 50, saizi ni 80 shillings, hatu complain. Sasa ilikuwa imepanda hadi 115 shillings. What the F? 115 shillings? And then unasikia politician fulani hapa, madhe fulani anasema sijui ati yeye sasa yeye she doesn't use tampons, so haimu affect. Tampons is even more way expensive than pads, and you have the guts to say that? The audacity? No way. Pia actually, let us even go, hata tuachane na hawa watu huku juu, tuangalie hadi kwa nini, kwa counties. Do you know how expensive it is saizi kuchukua license? Because kuna sijui application charges, sijui fire inspection. Okay, first of all, wewe you're a media company, why would you need public health? Okay, tell us about it. Why would you need public? Okay, ni sawa basi iko, but sawa, public health tutalipa. Mbona tulipie inspection ya public health na hawakujangi kuinspect? Those are additional charges. Sijui kuna kwa ukiangalia kwa certificate imeandikwa 16 sijui 500, lakini ukikuja kuprocess, actually let us talk about it. What is happening at Kiambu? What is happening there? Because yo, the system ilikuwa imefail, and then venye ilirudi saizi hata wa process licenses, not unless if they will. I am a beneficiary of that, but you guys, okay, I am a beneficiary because of I did my internship there. But then kama kitu ni mbaya ni mbaya, kama kitu ni mbaya ni mbaya. Guys, what is not happening? Huyu msee tangu aingie kwa seat ametravel mara ngapi? Ametravel mara ngapi? Hiyo ni cost ya kina nani? Sisi kwanza content creators, hata bado YouTube haijaanza kutulipa, lakini already unajua ikianza kukulipa 20% itakuwa inakatwa. Tuende wapi? Twende wapi? Sisi ndo bado wasanii wenye tuna complain, oh, huku nje unaonekana lakini do haireflect kwa nini. Sasa itakuwa worse, itakuwa worse. Because 20%, hata God haitishangi 20%. Guys, let us reject the financial bill because this thing, it's not working at all, at all, at all. Nazi, guys, who are our leaders? Because what is it? What is happening in Kenya? But then what is, ni nini po ime happen tangu gava ingie? Hustler Fund. Hustler Fund. Na hiyo Hustler mnashinda mkitia, wewe umelipa Hustler Fund yako? Unashinda ukitexiwa kila siku. Lipa, lipa, lipa. Of course inaongezeka na nini? Nasikia tu inangoja ifike 20,000 ikatwe. Where are we going? Let us reject this bill because this is not working. Lakini also the question is, and even I was listening to Classic in the morning, of course, Safari tu za asubuhi ukienda set, and they were saying, hata story ya housing levy, bado tulicomplain sana, lakini hiyo kitu ilipitishwa. So saizi, hadi unaona matex zingine. Kai, kwanza kuna politician fulani, madhe, ilikuwa madhe pia. What? Na alikuwa anasema ati, oh, you know what, people were voting for the chama, so it is not the people who voted me in, people voted for the chama and the chama iliniingiza kwa hiyo seat. What?
Hey, lakini tusinyamaze. We have to talk and this has to change. It has to. Saizi it's not about the, it's not tusubiri mtu mwingine. It is us who will talk and talk. Saizi, hey, this generation si ya kunyamaza. We will talk. Hey, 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 Generation Z and millennials, ma Gen Z, eh? Sisi ni wale wazee na ma millennials hapo. Tumeshikana sisi sote. The silent generation, baby boomers, we are actually not hatunyamazi. Sasa ati kwa sababu mlikuwa kama mlikuwa mnaogopa hao wenye walikuwa before, sisi hatuogopi because sisi si watu wa kunyamaza. Unaangalia, we will not be slaves. Tumefight colonialism, bado tena tuendelee na neocolonialism. What do you mean ati pads zikuwe tax, pampers zikuwe tax, wewe ukituma so inatumwa almost yote? What do you Zakayo, shuka, shuka, tumechoka because what hizo kwanza ulisikiza stories za jaba ati hakuna tax yenye itakuwa improved, itaongezwa. Saizi tax zenye zimeongezwa hata zinaweza hesabika. Alafu acheni ati sasa umetoa tax ya bread and everything. Hii inatusaidia. Mbona mliweka in the first place? Mbona sasa nikikuja hapa nikutusi alafu nikwambie pole? Sasa hiyo inasaidia nini? Already ulikuwa ushaeka. Hiyo inamaanisha kama hatungenyamaza ungeendelea. Kama I mean kama tungenyamaza ungeendelea. Ai, let me tell you guys, reject the finance bill. Hakuna kitu. Na leo tune in KTN News. Tutakuwa huko. Lazima tuongee story. Reject the finance bill. Kwani iko nini? Reject. Hi guys, how are you doing? Reject the finance bill, generations Gen Z. Reject the finance bill. First of all, ebu niko mahali and I've seen a quote and I love this. Life is like a camera. You focus on what is important, capture the good times, develop from the negative, and if things don't work out, we take another shot. And the question is, jana tumekuwa kwa street, tumepiga kelele online kila mahali. But then, wase walienda, hawa wase, these MPs, the ones that were elected by us, The people, si ndio? Two or four people walivote yes after tumepiga hiyo kelele yote, including watu wenye tumeona wakisuffer even from like period poverty and everything, bado wanavote yes. Wasi tumeona tu wenye walikuwa wanatuambia, you know what, tukiingia kwa hiyo place, why is it that two or four people are betraying 18 million people? Mbona? Mbona? Guys, saizi, let me tell you, we are the woke generation, and one thing is that unajua kwa nini they were taking advantage? Ni juu wase hawakuwa empowered. By the way, let me tell you, information is power. And yes, it is true. We perish because of lack of understanding and lack of knowledge. So guys, we are taking another shot. Unaona venye nimeambiwa, we are taking another shot. And also, we will take the camera and focus on what is important, which is rejecting the finance bill. And we will focus on those good moments because we are creating memories, my guys. We said since we are the generation that is going to change things the way things work out. And hatutakubali people who we have voted for watunyanyase. No way. It's not gonna happen. Hapana. Reject the finance bill and we are focusing on good moments. Na sisi hamtatuharibia good moments. How? Hata nimeona post. Mtu yeye ameshika kada anasema aje, placard anasema aje. Why are you taxing? Why are you taxing my toilet? Why are you taxing my shit? So hata sisi, we're now, babies are now getting taxed to excrete. Inaitangwa aje? What is poop? Whatever. Exactly. Lakini the point is reject the finance bill. Hey guys, reject the finance bill. Hey, listen, don't be afraid to fart while you're peeing. There is no rain without thunder. Whatever you do with that information is up to you. Yes, I just saw that in a quote inside a loo without any fear of controversy. But now, guys, let us still talk about the finance bill. Reject the finance bill. And when we're talking about this, I want us to talk about period poverty. Okay, this is something that we have been trying to fight for the longest time. And we all know that poverty is something that, of course, inarudisha tu country nyuma. And of course, kama venye mwimbaji alisema, maskini watazidi kuwa maskini na utajiri wawe tajiri zaidi. Now, I have a problem with these people. First of all, do they even listen to us?
To start with, eh? There is thunder, it is raining and there must be thunder. Vibaya sana. Hebu let me ask you, why is it that Karen Nyamu, by the way guys, sorry for this, okay, no, not sorry, not sorry, but do we know Karen Nyamu as a politician ama mtu wa watu, ama we only know her because of her fracas and her stories online about husbands and boyfriends and what? Do we know anything yenye amefanyia watu to start with? So why does she, the audacity of coming to say that I don't use pads, I use sanitary towels? I will quote Millie. Yeah? I with you, Millie, thank you, thank you, mom. Thank you so much. These are the kind of leaders, yes, without any fear of controversy. So why will you say that you only use a tampon so that will not affect you? Huyo dem kwanza alijulia tampons wapi? Nairobi. Wegeshagire, wabirie wekate we na kiria. Ulianza kutumia tampons huko. Tampons hata hazinunuliangu kwa duka. It's only in supermarkets, and not even all supermarkets have tampons, and they're not even in the diapers and sanitary towels sections. Most of them are in the stationery sections or something. They're not in the panty liner sections. So guys, why would she say that she uses tampons? How many? You are our leader. Una represent yule dem mwenye kuko nyumbani mwenye hiyo hata 50 bob ni shida. There's a time for us when we started our menses, it was 50 45 shillings, went up to saizi iko 80 shillings. Now inaendelea, it will be until on 15. Tusinyeshe ama tufanye nini? There's people who cannot even afford that 50 shillings, and then mnaendelea kupandisha. Also, which senator is this? Oh my goodness, mbona nasahau jina yake? Let me give her name. She voted no for that thing, okay? But then recently aliingia kwa ofisi 2022 as an elected senate, nominated senator. Na kuna time kwa Senate hata ili attract hadi press attention after she stained her trouser in the Senate, ilikuwa imestain and akaambiwa atoke nje. Okay? So saizi ana vote yes and she yani unaambiwa utoke juu umestain kitu yenye huwezi control, alafu una vote yes for that fucking finance bill. What the F? Okay. So pia kuna huyu senator mwenye alikuwa anasema aje ati free pads. She was campaigning for free pads. So why is it she's voting yes and yet it's not even yani you're voting in to tax pads and everything? Tukose kunyesha ama kuendelea aje? What is the problem? Why will you tax such a thing? Why will you tax Pampers? So tusipate watoto, we should not go for menses because it is too expensive, we cannot keep up with it. And kama venye one of our Gen Z said, why are you not taxing condoms? Labda mkisikia hivi sasa mta tax condoms. Sex is optional. Sex is optional. Menses are not optional. You have to. Sisi, by the way, hata hygiene yetu itakuwa affected because we cannot afford to use two packets per month. Sasa sitakuwa one pad per day or two pads per day. Where are we going?